Mhubiri wetu wa siku ya leo, uwe karibu na Mungu akubariki.
Amen, amen. Amen, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tunashukuru kwa siku ya leo na Mungu azidi kutubariki.
Yes.
Mungu azidi kutubariki kabisa. Ujumbe ambayo tunaye leo ni kujikaza kuingia katika ufalme wa Mungu. Kujitahidi kuingia katika ufalme wa Mungu.
Amena.
Inapatikana katika Injili ya Luka, Injili ya Luka ile sura yake ya 13 na mstari wake wa 24. Msomaji atusaidie kusoma Luka 13 na mstari wa 24.
Luka.
Tusome katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Amena.
Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Amena.
Amena.
Ni hiyo tu. Hiyo ni maneno ya Yesu. Yesu ndiye aliambia watu ama aliambia mkutano kujikaza kuingia katika ufalme, katika mlango ulio mwembamba. Yaani ule mlango mwembamba inasongwa, lakini mlango mpana iko wazi kabisa, yani ni munene, ni munene kabisa, ambayo inaingia upotevuni, ambayo inaenda ahera, yani ambayo inaenda jehanamu. Lakini ile mlango ambayo inapeleka watu mbinguni ni nyembamba. Tujikaze kuingia katika hiyo mlango. Na sababu gani Yesu alisema hivyo? Yesu alisema hivyo kwa sababu alijua kwa siku za mwisho kutakuwa vishawishi vingi vyenye vitazuia watu kuingia katika ile mlango ama kupitia ile mlango mwembamba. Na vishawishi hivi alivisema. Alisema yani watu watadanganyiwa kupitia wale ambao watakuwa watumishi manabii wa uongo. Wanaingia kanisani, shabaha yao ni kupata pesa, shabaha yao ni kujitajirisha kwa watu na kuwadanganya ama kuwapatia unabii, kuwaonyesha ndio wana pepo ya uaguzi wa moja, wanawaonyesha kwako kuwa hivi na hivi na hivi, na mtu anaona ni kweli, lakini ile roho yenyewe ilisema ile maneno haiko roho ya Mungu, ni pepo ya utambuzi. Ama alikuwa mtumishi mzuri, lakini kwa mwisho ibilisi anapata nafasi. Kuna wale watu ambao watawadanganya wengi. Ndivyo imeandikwa katika Injili ya Mathayo ile sura yake 24 na mstari wa 11. Yaani wale watawadanganya watu wengi. Na kwa siku hizi tunaona kwenye mtandao kabisa, nao wengine wanatuma mavoice, ndio wanabii wa ukweli wako na wa uongo wako wengi, ndio wanavuma sasa, wanashawishi watu na watu. Sasa ingine alama ambayo itafanya watu wasiingie mbinguni ni kupenda pesa. Sababu gani manabii wa uongo wanapata watu wengi? Watu wanapenda kupata franga, wanapenda kupata, hawapendi kutosheka, hawapendi kuvumilia. Mungu anatuambia tuvumilie, na neno la Mungu linasema atakayevumilia hata mwisho ndiye ataokoka. Na hata katika kutafuta vitu, katika kupata mapato, inabidi ulime, upalilie na upalilie hata utakapofika wakati wa kuvuna. Lakini leo watu wanapenda kulima na kupanda pale pale na wanaanza kuvuna. Mtu anaingia kwenye watamwombea pale pale, wanaanza mwambia unapokea leo, unapokea gari, unapokea container, unapokea, wanaanza watabiri vitu vinakuja, lakini hauna hata dolari moja, hautumiki, unabakia tu kunaenda kwa maombi, haupendi kutumika. Ndio inafaa tufanye kazi, na katika hiyo kazi njoo watakwambia unapata container, unapata vitu vingine. Si hapa kwenye tuko Ulaya haiko, iko tofauti na Afrika. Si hapa kabisa mtu unaweza kuwa hautumiki na government inakugharamia, unapata Unakulipiwa nyumba, unakula, unalala mzuri. Lakini kule kwetu wanaoambiwa aseme unapata container, huko hawatuambiake tunapata makontena, lakini wale wenzetu wa ngambo ya pili ndio wanaambia unapata container, unapata hivi, unapata. Na manabii wengi wa uongo wanainuka. Na sasa namna gani tutawashinda? Kuwashinda hawa na kuwatambua ni kufata neno la Mungu. Soma neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu, neno la Mungu itakuonyesha huyu ni nabii wa kweli ama nabii wa uongo. Biblia inasema tuta